صلوا على طه الحبيب المصطفى بحر الوفا، هذا الربيع قدر رفيع، هياج لنا القلب الوجيع، المصطفى بحر الوفا، المصطفى بحر الوفا. خير الشهور حسن ينور، الفرح فيه مع السرور، خير الشهور حسن ينور.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أحبتي في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, ndugu zanguni katika iman, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufuata maamrisho yake na kwa kuepukana na makatazo yake na kwa kumshukuru kwa neema zake. Anayekuwa na takwa atapata radhi za Allah hapa duniani na kupata maisha mazuri na kufaulu kesho akhira. Ahibati fillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekadiria kwamba mwanadamu haishi kukosea, lakini anapomkosea Mwenyezi Mungu ameamrishwa amrudie Mwenyezi Mungu, namna alivyotubainishia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi alladhi akhrajahu Tirmidhi fi jami'i, hadithi Anas ibn Malik radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: كل ابن آدم خطاء وخير الخطائين توابون. Kila mwanadamu hukosea, na mbora katika wale ambao watakaokosea ni yule ambaye atakayemrudia Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba msamaha. Ahibati fillah, mmoja wetu anapomkosea Mola wake na anapomrudia Mola wake, Mwenyezi Mungu humpenda kwa hilo. Allah subhanahu wa ta'ala yabainisha katika Qur'an, wallahu yuhibbu at-tawwabin, Mwenyezi Mungu awapenda wale ambao wanamrudia. Na pindi utakapomrudia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yuwafurahia, kama alivyobainisha Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyokuja fi sahihi Muslim, hadithi Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam atoa mfano ya mtu ambaye aliyekuwa na ngamia akapotea, akawa ni mwenye kumtafuta yule ngamia, kwa sababu huyo ngamia amebeba yale ambayo anayehitaji katika msafara. Ahibati fillah, yule mtu akaamua kukaa chini ya mti na kungojea mauti. Ghafla akiwa ni mwenye kuzinduka, amwona yule ngamia yuko pale pamoja na mizigo yake, akawa ni mwenye kufurahi. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mmoja wenu angefurahi namna gani anapopatikana na tabu kisha Mwenyezi Mungu akamwondoshea.
Basi mufahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu afurahishwa zaidi kuliko huyo mtu pindi nyinyi mnapokuwa mbali na yeye, mnapomrudia Allah Subhanahu wa Ta'ala hufurahia na hilo jambo. Ahibati fillah, Mtume sallallahu alayhi wasallam ndo mtume bora, akatuachia sisi mfumo bora. Hakuna atakayemfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam ila tafaulu duniani na akhira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubainishia katika Qur'ani tuwe ni mwenye kumwiga Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu Allahu fi kitabihi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Kwa hakika kuna mfano bora, kuna njia bora kwa yoyote ambaye anayetaka kufaulu kesho akhira, ataka kufaulu kesho anaposimama mbele ya Mwenyezi Mungu. Hakuna njia bora ya kufaulu kuliko kufuata njia ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kama ni kumwiga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi tumwige namna alivyokuwa katika mambo yake yote. Mfano katika mambo ambayo leo tutaka kuyazungumzia ni kumrudia Mwenyezi Mungu na kumwomba msamaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hakai mahali peke yake, asema Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, illa tumhisi Mtume sallallahu alaihi wasallam amuomba msamaha Mola wake imma mara 70 au mara 100, akisema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, astaghfirullah, ewe Mola nakuomba msamaha, astaghfirullah, ewe Mola nakuomba msamaha, katika kila kikao. Ya ahibati, ikiwa hii ndo hali ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, waqad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara, na Mwenyezi Mungu amemsamehea madhambi yake yale yaliyopita na atakayekuja, Mwenyezi Mungu ashamsamehea mtume wake. Lakini hivyo hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amuomba msamaha Mola wake. Je, mimi na wewe tutakana tumwombe Mwenyezi Mungu msamaha mara ngapi? Ya jamaat almuslimin, khutba yetu leo tutaangazia mambo ambayo yatakayomsaidia mwanadamu kumrudia Mola wake. Ahibati fillah, ikiwa mmoja wetu ataka kumrudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwomba msamaha, lazima ajue ya kwamba si yeye peke yake anayekosea. Kila mwanadamu hukosea, na ikiwa unajihisi kwamba una madhambi, basi ujue hauko peke yako duniani. Kila mmoja ana dhambi na kila mmoja aibu zake yazijua, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali linsanu ala nafsihi basira, kwa hakika mwanadamu ajijua na yajitambua. Kwa hivyo ujue ya kwamba kila mmoja yapigana na nafsi zake ili aweze kufaulu katika kumkimbilia Mwenyezi Mungu na kuweza kumkurubia. Jambo la kwanza yatakayokupelekea wewe kumrudia Mwenyezi Mungu na kukufanyia iwe ni wepesi ni kwamba unapomrudia Mwenyezi Mungu na kumwomba msamaha iwe ni kwa ajili yake. Ikiwa ulikuwa huswali ukaanza kuswali, basi swali kwa ajili yake. Ikiwa ulikuwa na zaka na mali na hutoi zaka, ukaanza kutoa zaka, basi toa kwa ajili yake. Ikiwa ulikuwa muasi Mwenyezi Mungu kwa njia moja au nyingine, basi fanya kwa ajili yake. Pindi mmoja wetu akiwa ni mwenye kufanya mambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamlinda na shari nyingi. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubainishia hali ya Nabiillahi Yusuf alayhi salam. Sababu gani Mwenyezi Mungu alimuokoa na vitimbi vya yule mwanamke wa waziri mkuu ajulikana kama Zulaikha? Alipotaka kuzini naye akawa ni mwenye kumwambia Nabiillahi Yusuf alayhi salam, qalat hayta lak, akamwambia njoo, niko tayari, milango nishafunga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema nilimlinda Nabiillahi Yusuf. Kisha Mwenyezi Mungu abainisha sababu, asema kadhalika linasrifa anhu as-su'a wal fahsha innahu min ibadina as-salihin, innahu min ibadina al-mukhlasin. Kwa ajili ya hiyo tumemlinda tukutokana na maovu na machafu, tukamwepusha nayo. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ni katika waja ambao minal mukhlasin, bimaana alikuwa ni mwenye ikhlas, mukhlasin bimaana katika waja ambao waliochaguliwa na Mwenyezi Mungu. Ahibati fillah, yeyote ambaye anafanya jambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na hamu yake ni kumridhisha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamlinda na shari nyingi katika maisha yake, namna alivyomwepusha Nabillahi Yusuf kutokana na tendo la zinaa. Jamaat almuslimin, jambo la pili mwanadamu atakana afanye ili amrudie Mwenyezi Mungu, ajue ya kwamba duniani hapa ameletwa kwa ajili ya kupewa mitihani na amekuja hapa kusimamisha ibada. Na madamu uko hapa duniani utapata mitihani ya kila aina. Wajibu wako ni kupigana na nafsi yako kama alivyotuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wale ambao watakaong'ang'ana na kupigana katika njia yetu, Mwenyezi Mungu asema tutawaongoza. Na Mwenyezi Mungu abainisha ya kwamba maadamu sisi tumekuja duniani, basi hatuwezi kuingia peponi bila ya kupewa mitihani. Abainisha Mwenyezi Mungu katika Suratul Ankabut asema, Bismillahir Rahmanir Rahim, Alif Lam Mim, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Mwenyezi Mungu asema Alif Lam Mim, ahasiba an-nas, je watu wafikiria, je watu wadhania, je watu katika mahesabu zao waona ya kwamba an yutraku, wataachwa, an yaqulu amanna, wakisema sisi tushaamini basi tuingizeni peponi, tuingizwe peponi. La, wahum la yuftanun, bila kupewa fitna, bila kupewa mitihani. Walaqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin. Mwenyezi Mungu asema wale waliotangulia nyinyi tuliwapatia mitihani, tukafanye ijulikane nani alikuwa mkweli kwa imani yake na nani alikuwa mwongo katika imani yake. Alikuwa mkweli akastahiki kuingia peponi, alikuwa mwongo katika imani yake akawa yastahiki kuingia motoni. Ahibati fillah, ikiwa sisi twataka kumrudia Mwenyezi Mungu, lazima tuwe tayari kupigana na nafsi zetu. Lazima tujue ya kwamba tutapewa mitihani. Lazima tujue ya kwamba lazima tudhihirishe kwamba sisi ni wakweli katika imani yetu kwa kukataa maovu na mashari. Njia ya tatu yenye kukusaidia vipi tutaepukana na madhambi na vipi tutamrudia Mwenyezi Mungu ni mtu kujua maafa ya madhambi. Hasara gani mmoja wetu anapata ikiwa tamuasi Mwenyezi Mungu? Hasara ni nyingi, za kidunia, za akhira. Ama duniani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa alikuwa na cheo na hadhi mbele ya watu, heshima hupotea. Ikiwa yeye alikuwa na mali, inakuwa madhambi sababu ya yeye kukosa mali na riziki yake. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, innal abda la yuhramu rizqa bidhanbin asaba, kwa hakika mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu humwepusha na riziki kwa sababu ya dhambi aliyoifanya. Je, unapomwasi Mwenyezi Mungu wasikia raha kwa muda mchache. Je, ukilinganisha na wewe kukosa riziki, gani ndo muhimu? Ikiwa mtu atajua maafa ya madhambi, kando na kukasirikiwa na Mwenyezi Mungu, kando na kuteseka katika sakaratul maut, kando na kuteseka katika kaburini, kando na kuteseka siku ya Kiyama, kando na kuteseka kuingizwa motoni, kando na kuteseka kusimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akituuliza, mja wangu, kwa nini uliniasi? Kwa nini uliniudhi? Kwa nini ulinipiga vita? Nilikuneemesha ukatumia hizo neema kuniudhi mimi. Tutamjibu nini Mola wetu? Ahibati fillah, mmoja wetu akijua hatari ya madhambi na maafa yanayomfikia, itakuwa sababu ya yeye kuepukana na madhambi na itakuwa sababu ya yeye kumkimbilia Mwenyezi Mungu na kumwomba msamaha. Njia ya nne au sababu ya nne kumfanya mtu kumrudia Mwenyezi Mungu ni mtu kukumbuka akhira. Asema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam fi hadithi alladhi akhrajahu Tirmidhi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alayhi wasallam, akthiru min dhikri hadhihi alladhat. Asema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kithirisheni kwa wingi mujikumbushe juu ya mauti. Kwa nini? Kwa sababu mmoja wetu anapohisi kumasi Mwenyezi Mungu, tamaa ikampanda, akawa na shahwa, lakini anapokumbuka kaburi kwamba atakuwa peke yake, anapokumbuka kwamba kaburini ataishi muda mrefu pale, na ataishi imma kwa neema ama kwa adhabu, namna alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, alqabru imma rawdatun min riyadil janna au hufratun min hufari nar. Kaburi imma ni moja katika mabustani za pepo au ni moja katika mashimo ya motoni. Kila kaburi utakayopita ni moja katika hali hii. Kaburi imma ni katika mabustani za pepo au ni katika mashimo za moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Sababu ya tano yenye kumsaidia mtu kuepukana na masia na kumuasi Mwenyezi Mungu na kumrudia Mola wake ni mtu kumcha Mola wake. Fa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Mtu kuogopa kwamba nitasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, mtu kumwogopa Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu hatanipenda nikifanya hivi, mtu kumwogopa Mola wake na kuona kwamba Mwenyezi Mungu ni mweza, ana uwezo juu yangu na ni qadir. Ahibati fillah, akawa ni mwenye kuogopa siku ya Kiyama, nikisimama mbele ya Allah nitamjibu nini? Mwanadamu akighafilika na hisabu, akighafilika na maswali siku ya Kiyama, huishi duniani kana kwamba hakuna hisabu, huishi duniani akimuasi Mwenyezi Mungu, huishi duniani akidhulumu waja Mwenyezi Mungu, namna alivyobainisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake ya kwamba baadhi ya watu humuasi Mwenyezi Mungu, baadhi ya watu huwadhulumu waja Mwenyezi Mungu, sababu ni kwamba wameghafilika na hisabu siku ya Kiyama. Lau wangekumbuka hisabu kwamba atasimama mbele ya Allah hawangemuasi. Mwenyezi Mungu asema, Bismillahir Rahmanir Rahim, wailul lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala an-nasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin 'adhim yawma yaqumu an-nasu lirabbil alamin. Mwenyezi Mungu atoa mfano ya wale watu ambao wanaofanya biashara, wanaponunua bidhaa hutaka kwa ukamilifu, ikiwa ni petroli, ikiwa ni sukari, ikiwa ni kitu ya kupima, wao hutaka kwa ukamilifu bila kudhulumiwa. Lakini inapofika kuuza kwao, wao hupunguza, hawatoi kwa ukamilifu. Mwenyezi Mungu auliza, ala yadhunnu, kweli hawa watu wadhania kwamba annahum mab'uthun, kwamba watafufuliwa? Do they even remember? Wanakumbuka kweli? Liyawmin adhim, siku nzito hiyo. Yawma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku wanadamu watasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana lau angekumbuka kwamba kuna siku nitasimama mbele ya Allah, hangefanya hii dhulma anayoyafanya. Ahibati fillah, sababu nyingine itakayomsaidia mtu kumrudia Mwenyezi Mungu, hata kama mtu amemuasi Mwenyezi Mungu kiasi gani, ajue ya kwamba rahma ya Mwenyezi Mungu ni pana. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa huwa alladhi yaqbalu tawbata an ibadihi wa yafu an sayyi'at, ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala anayekubali tauba ya waja wake wanapomtubia na ni mwenye kuwasamehe madhambi zao. Bali mwanadamu akimuasi Mwenyezi Mungu namna atakavyomuasi, akitaka kumrudia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hachagui, habagui. Mmoja wetu akisema leo mimi nakurudia ewe Mola wangu, Mwenyezi Mungu na yeye atakupokea kwa mikono miwili. Ahibati fillah, Mwenyezi Mungu amwambia mtume wake awaeleze masahaba ambao walikuwa katika ukafiri, walikuwa wakimshirikisha Mwenyezi Mungu, walikuwa wakinywa pombe, walikuwa wakiua, walikuwa wakizini, wakabadilisha mwenendo wao, wakashikamana na njia ya imani, wakamtubia Mola wao. Ikawa pata wasiwasi, tumemaasi Mwenyezi Mungu, je, itakuwaje? Mwenyezi Mungu amwambia mtume wake, qul, ewe Muhammad, waambie waja wangu, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Ewe Muhammad, waambie waja wangu wale ambao waliopita mpaka katika kuniasi, wakawa ni wenye kuniudhi na kunipiga vita, waambie ya kwamba la taqnatu min rahmatillah, musikate tamaa na rahma zangu, nitawapokea, nitawasamehe. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, kwa hakika mimi Mwenyezi Mungu asema, kwa hakika Mwenyezi Mungu asamehe madhambi yote. Bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala achukua ahadi kwa yeyote ambaye atakayemtubia Mwenyezi Mungu na kumwamini na kurekebisha mwenendo wake na kufanya amali mema, Wa'dun min Allah wa man awfa bi'ahdihi min Allah. Mwenyezi Mungu achukua ahadi ya kwamba madhambi yake nitabadilisha kuwa thawabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'ani fi surati Al-Furqan, illa man taba wa amana wa amila amalan salihan faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. Mwenyezi Mungu asema isipokuwa wale ambao watakaonitubia, watakaonirudia, isipokuwa wale ambao watakaoniamini kisha wakabadilisha mwenendo wao wakawa ni wenye kufunga, kuswali, kutoa sadaka, kusoma Qur'ani, kuleta dhikri. Faulaika, hao ambao walioniasi, hao ambao walionishirikisha, hao ambao waliofanya sihri, hao ambao walioua watu, hao ambao waliozini, nitabadilisha hiyo dhambi ya zinaa kuwa thawabu, nitabadilisha dhambi ya ushirikina kuwa thawabu, nitabadilisha dhambi ya kuua kuwa thawabu. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. Kwa hivyo mmoja wetu akumbuke rahma ya Mwenyezi Mungu ni pana. Ahibati fillah, sababu ya saba itakayompelekea mtu kumrudia Mwenyezi Mungu ni mtu kusimamisha ibada na kujishughulisha na khairi. Mwanadamu vile alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu ni kwamba nafsi hii tuliyokuwa nayo tusipoishughulisha na khairi, hii nafsi itakutushughulisha na shari. Simamisha ibada ukianza na yale ambayo Mwenyezi Mungu alikufaradhishia. Na ibada kubwa baada ya Uislamu na imani na tauhidi ni mtu kusimamisha ibada za swala. Mmoja wetu anaposimamisha swala namna inavyotakikana, kisha akawa ni mwenye kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyomfaradhishia, kisha akawa ni mwenye kuswali nawafil na kuongeza sunna na kuswali qablia na baadia na kutoa sadaka za nafila baada zaka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamhifadhia kwa hiyo baraka za ibada na taa. Swala ukiswali peke yake namna anavyotaka Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atajalia hiyo swala ikuepushe na shari. Mwenyezi Mungu asema inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Kwa hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala asema kwa hakika hizi swala mnazoswali zitawaepusha nini kutokana na machafu na maovu. Ahibati fillah, sababu ya nane yenye kupelekea mmoja wetu amrudie Mwenyezi Mungu, akumbuke neema Mwenyezi Mungu alizoneemesha. Mmoja wetu anapofanyiwa ihsani na mja, imma rafiki yake au ndugu yake ama mtu asiyemjua, hasahau fadla zake, kila saa atamtaja akisema fulani alinisaidia, Mwenyezi Mungu amlipe khairi, fulani sitawahi kumsahau, fulani sitawahi kumwacha. Ahibati fillah, ni khairi ngapi Mwenyezi Mungu ametufanyia? Ni maovu ni shari ngapi Mwenyezi Mungu ametuepusha nayo? Ni mangapi tuliokuwa tukiyaogopa yatupate, yatusibu, Mwenyezi Mungu akatuepusha nayo akatuhifadhi? Ni mangapi tuliyotamani Mwenyezi Mungu alitupa? Kwa nini tusikumbuke fadla na ihsana ya Mwenyezi Mungu ili hali tukumbuka ihsani ya wanadamu madhaifu? Mwenye kukumbuka fadla na ihsani ya Mwenyezi Mungu atamwonea haya Mwenyezi Mungu, atasema vipi ni muasi Mola wangu na nilikuwa na shida akanitoa katika hiyo shida. Vipi leo Mwenyezi Mungu aniita katika nyumba yake niendelee kulala ili hali yeye ndo ameniondoshea uzito niliokuwa nayo. Nilikuwa mgonjwa amenipa afya, nasikia Allahu Akbar. Kwa nini nswali nyumbani na msikitini naitwa? Mwenye kukumbuka neema na fadla za Mwenyezi Mungu itamfanya muone haya Mwenyezi Mungu, na mu'min akaifika daraja ya kumwonea haya Mwenyezi Mungu itakuwa ni daraja ya juu kabisa, na itakuwa ni mwenye kumlinda na shari na maovu. Ahibati fillah, sababu ya tisa yenye kumsaidia mwanadamu kumkimbilia Mwenyezi Mungu na kumlinda na shari ni kumdhukuru Mwenyezi Mungu na kumtaja kwa wingi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ya ayyuhalladhina amanu dhkuru Allaha dhikran kathira, enyi mlioamini mtajeni Mwenyezi Mungu kwa wingi. Leteni tasbihi, sema subhanallah, sema alhamdulillah, sema Allahu akbar, sema la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, sema astaghfirullah, Sema la haula wala quwwata illa billah, sema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Sema Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Soma Qur'ani. Mmoja wetu anaposoma Qur'ani na kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi, basi sheitani humkimbia na kuwa mbali naye. Lakini mmoja wetu akiwa yuko mbali na dhikri, hamtaji Mwenyezi Mungu, basi yampatia fursa shetani kuwa karibu naye. Na Mwenyezi Mungu amebainisha wazi katika Qur'ani kama ilivyokuja katika suratu Zukhruf. Mwenyezi Mungu asema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, waman ya'shu an dhikri arrahman nuqayyid lahu shaytanan fahuwa lahu qarin wa innahum la yasuddunahum 'anis sabili wa yahsabuna annahum muhtadun hatta idha ja'ana qala ya laita baini wa bainaka bu'da al-mashriqayn fabisa al-qarin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataja hali ya yule mtu ambaye hamtaji Mwenyezi Mungu, haleti dhikri, hasomi Qur'ani. Mwenyezi Mungu asema sheitani atakuwa ndo rafiki yake wa karibu akimtawala, akimwambia sheitani, akimtia wasiwasi, simama simama, kaa kaa, yeye mwenyewe ajiona kwamba yuingia katika maasi ya madhambi. Akimaliza dhambi fulani yuingia dhambi nyingine, kwa siku ya muasi Mwenyezi Mungu mara kadha wa kadha wa kadha. Akishamaliza kumuasi hivi vingine, akishamaliza shetani ndio yamsukuma. Kwa nini? Kwa sababu shetani ndo amemtawala. Kwa nini shetani amemtawala? Kwa sababu hakai hata siku moja akasema astaghfirullah, la haula wala quwata illa billah, nimsalie Mtume, nilete dhikri, nisome Qur'ani. Yuko mbali na dhikri ya Mwenyezi Mungu. Ndo malipo yake ikawa shetani yomtawala na kumshika. Mpaka lini itakuwa hivi? Mwenyezi Mungu asema wa innahum la yasuddunahum anis sabil wa yahsabuna annahum muhtadun. Kisha shetani atamfanya huyu mtu aone sawa kwamba ni makosa na makosa kwamba ni sawa, atamzuia, atashindwa kwenda kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu amemwamrisha, atashindwa kuswali, atashindwa kufunga, atashindwa kumtaja Mwenyezi Mungu, na huku kufanya maasi itakuwa ni wepesi. Wamwambia twende ukaswali, ambaye insha Allah, insha Allah, ajiona kwamba iko sawa. Nani aliyemfanya awe hivi? Ash-shaytan. Wa innahum la yasuddunahum anis sabil wa yahsabuna annahum muhtadun, wajiona kwamba wao wameongoka. Na wengine hali yao watakuwa hivi mpaka watafufuliwa siku ya Kiyama. Hapo ndo siku ya Kiyama mtu yazinduka. Hatta idha jaa, na Mwenyezi Mungu asema hali yake itakuwa hivi mpaka watakapokuja hawa wawili, huyu sheitani aliyemsumbua na kumtatiza na kumpoteza, na huyu ambaye ni mwanadamu aliyepotezwa. Hata idha jaana, watakapoletwa mbele yetu. Qala, sasa ndo mwanadamu azinduka asema, qala ya laita baini wa bainaka bu'da almashriqain fabisa alqarin, laiti mimi na wewe tungekuwa umbali wa mashariki na magharibi, hakuna rafiki mwovu kama wewe, leo ingekuwa si wewe ukanipoteza. Ahibati fillah, sababu nyingine ya tisa yenye kumsaidia mwanadamu kuwa karibu na Mwenyezi Mungu na kumrudia Mwenyezi Mungu na kukaa mbali na maovu ni mtu kuchagua marafiki wazuri. Asema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, almar'u ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhalil. Asema Mtume sallam, kwa hakika mmoja wenu yuko katika dini na mwenendo wa rafiki zake. Falyanzur, mmoja wenu angalie, man yukhalil, yule ambaye atakayekuwa rafiki yake ya karibu. Ukitembea na watu waovu, na wewe pia utakuwa nao, watakuathiri. Hata kama wawe huli miraa na wao wala miraa, unkaa piga story, lakini watakuathiri. Watakuathiri katika maneno yako, watakuathiri katika ibada yako. Wewe ulikuwa waswali kwa wakati, ulikuwa sasa huswali hata kama huli miraa, wachelewesha swala, wakosa jamaa. Watakuathiri kwa njia moja au nyingine. Warabu wasema as-sahibu sahib, rafiki yako hukuvuta pale atakapokwenda ndio utakwenda naye. Ibadallah, aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wa kafa wa sallallahu ala nabiyil mustafa. Ahibati fillah, Hizi sababu 10 tulizotaja ndizo sababu zenye kumsaidia mwanadamu kumrudia Mola wake na kumrekebisha mwenendo wake na kukaa mbali na yale ambayo Mwenyezi Mungu amemkataza. Kwa haraka, sababu zenyewe ni 10. Sababu ya mwisho tuliyotaja ni marafiki, na sababu ya kwanza ni kuwa na ikhlas, sababu ya pili ni kuwa na jihadun nafs, sababu ya tatu ni kujua athari ya madhambi katika nafsi yako, sababu ya nne ni dhikrul akhirah, sababu ya tano ni kujua kuwa na khashya, sababu nyingine tumetaja kukumbuka rahma ya Mwenyezi Mungu, sababu nyingine ni kusimamisha ibada, sababu nyingine ni kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi. Na sababu kubwa zaidi baada ya kutaja hizi sababu 10, ad-dua, ni kumwomba Mwenyezi Mungu. Muombe Mwenyezi Mungu akulinde, muombe Mwenyezi Mungu akulinde na shari za watu, na shari za shetani, na shari za nafsi zako. Muombe Mwenyezi Mungu akupe thabati, mlilie Mola wako, mwambie ya Rab, umenifanya mimi kuwa Muislamu, ya Rabbi nijalie nife katika Uislamu, ya Rabbi nakuomba unijalie nishikamane na dini yako namna unavyotaka, ya Rabbi nijalie niwe chini ya bendera ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Omba khairi ya dunia na akhira. Muombe Mwenyezi Mungu akupe thabati katika hii dini, namna alivyoulizwa Aisha radhiallahu anha. Aliulizwa na mmoja katika wanafunzi wa masahaba, akamuuliza, ewe mama wa waumini, dua gani mtume alikuwa akiomba sana? Akasema, kana yaqul Allahumma, ewe Mola wangu, Allahumma ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik, ewe Mola wangu, Mola ambaye unaibadilisha nyoyo za watu, na kuomba ya Rab, moyo wangu iweke idumu katika dini yako. Hakuna kitu kubwa kama dua. Muombe Mwenyezi Mungu hidayah, namna tunavyomwomba tunaposwali katika swala, tunaposema ihdina sirata almustaqim. Muombe Mwenyezi Mungu thabati, muombe Mwenyezi Mungu msamaha, isije ikawa ni dhambi tumefanya ikawa sababu sisi kupokonywa neema ya imani na neema ya Uislamu. Ahibati fillah, ikiwa tutamrudia Mwenyezi Mungu tutapata maisha mazuri hapa duniani na tutafaulu kesho akhira. Ibadallah, inna Allaha amarakum biamrin bada bihi binafsihi wa thanna bimalaikatihi alqudusi wa thalatha bikum ibadallah haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik Allahumma ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma ala Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhu an-Nurayn wa Abi as-Sibtain Ali ibn Abi Talib. Allahumma a'izz al-Islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-Islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-Islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da' ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin. Allahumma ya muqallib al-qulub thabbit qulubana ala dinik. Allahumma ya muqallib al-qulub thabbit qulubana ala ta'atik. Allahumma wafiqna lima tuhibbu wa tarda. Allahumma inna nas'aluka khayra ma sa'alaka minhu 'abduka wa nabiyyuka Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, wa na'udhu bika min sharri ma ista'adhaka minhu 'abduka wa nabiyyuka Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الجليل الكريم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.